Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Tunaendelea na darasa yetu ya tafsiri katika kusoma tafsiri ya surati Yusuf. Katika darasa ya jana tuliishia aya ya 17. Kwa hiyo katika darasa ya leo insha Allah taala tutaanza kusoma aya ya 18. Tuliona ya kwamba ndugu zake na Yusuf alayhi salam walipoondoka naye, walipotoka naye, walienda kumtupia kwenye kisima. Kisha baada ya hapo wakarudi nyumbani jioni ya bikun, wanalia kwa ajili ya kuonyesha huzuni, ili baba yao aamini yale madai yao. Wakawa wanamwambia baba yao kwamba sisi tulienda kushindana kwa kukimbia kwa miguu au kwa kurusha mishale, tukamwacha Yusuf kwenye nguo zetu, kwenye mizigo yetu. Faakalahu dhi'ib, akaliwa na mbwa mwitu. Akaja mbwa mwitu akamla. Wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin, na wewe hautuamini sisi, hautokuwa na imani na sisi hata kama tunakwambia kweli, kwa sababu unatutuhumu. Akasema Allah tabarak wa taala, waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, waja'u ala qamisihi bidamin kadhib, wakaja na kanzu yake kwa damu ya uongo. Wakaja na kanzu yake kwa damu ya uongo. Walichukua mnyama wakamuua, wakachukua damu wakaipaka kanzu ya Yusuf. Kwa hiyo wakaja na kanzu yake ina damu ya uongo. Bidamin kadhib, maana yake bidamin makdhubin muftara, kwa damu ambayo ni ya uongo, sio ya kweli. Kwa nini wamefanya hivi? Wamefanya hivi ili kuthibitisha kwamba Yusuf alayhi salam ameliwa na mbwa mwitu. Angalia kanzu yake hii hapa ina damu, maana yake ameliwa na mbwa mwitu. Lakini ile kanzu walisahau kuitoboa na kuichana, wakawa wameghafilika, hawakuitoboa na hawakuichana. Sasa baba yao akawaambia, huyu mbwa mwitu ni mbwa mwitu wa aina gani ambaye anamla mwanangu hivi kwa huruma? Yani huyu mbwa mwitu ni mbwa mwitu wa aina gani? Nyinyi takuwa ni waongo. Mbona hii kanzu haijatobolewa, haijachano chano? Nyinyi ni waongo, yani sio kweli. Qala bali sawwalat lakum anfusukum amra, akawaambia bali nafsi zenu zimewapambieni jambo baya kwa Yusuf mkamfanyia. Qala, akasema bali sawwalat lakum anfusukum amra, bali zimewapambieni nafsi zenu jambo baya mkamfanyia Yusuf. Fasabrun jamil, subira yangu ni subira ambayo ni nzuri, ambayo hakuna kumlalamikia kiumbe, hakuna kumshtakia kiumbe.
Wallahu almusta'anu ala ma tasifun, na Allah tabarak wa taala ni mwenye kutakwa msaada kwa yale ambayo mnazungumza kuhusiana na Yusuf. Wa akadu khabarahum bihila, wakatilia nguvu habari yao kwa hila. Faja'u biqamisi Yusufa mulattakhan bidamin ghairi damihi, wakaja na kanzu ya Yusuf imepakwa damu, damu ambayo sio ya Yusuf, ni ya mnyama ambaye walimuua. Muhimina annahu atharu akli dhi'bi lahu, wakileta dhana kwamba hii ni athari ya Yusuf kuliwa na mbwa mwitu. Fafatina Yaqub, Yaqubu akaelewa biqarinatin anna alqamisa lam yumazzaq, Yaqubu akaelewa kwa karina, kwa dalili kwamba kanzu haijachanwa. Kwa hiyo akaelewa kwa hii karina, kwa hii dalili, likadhibihim, akaelewa ule uongo wao kwamba hii kanzu haijachanwa. Sasa ameliwa vipi na mbwa mwitu? Yani nyinyi waongo. Faqala lahum, akawaambia, laisa al-amru kama akhbartum, jambo haliko kama mlivyotoa habari, bali zayyanat lakum anfusukum amran sayyi'a sana'tumuhu bihi, bali nafsi zenu zimewapambia jambo baya ambalo mmemfanyia Yusuf. Fa amri sabrun jamil, jambo langu ni subira nzuri, la jazaa fihi, hakuna mfadhaiko ndani yake. Wallahu almatlubu minhu al'aun ala ma tadhkurunahu min amri Yusuf. Allah tabarak wa taala ni mwenye kutakwa msaada katika lile ambalo mnalitaja katika jambo la Yusuf. Allah tabarak wa taala ni mwenye kutakwa msaada juu ya yale ambayo mnayasema kuhusiana na jambo la Yusuf. Kwa hiyo baba yao akajua ule uongo wao kwamba hawa ni waongo, hawa ni waongo, wamefanya kitendo kibaya kwa ndugu yao, kisha wanakuja hapa wanajitetea. Akasema Allah tabarak wa taala, wajaat sayyaratun, ukaja msafara, fa arsalu waridahum faadla dalwahu, wakamtuma yule mwenye kuwaletea maji. Ule msafara ulipopita kwenye kile kisima, ukamtuma mtu ambaye anaenda kuwaletea maji pale kisimani. Faadla dalwahu, akawa ameingiza ile ndoo yake ile. Alipoingiza ile ndoo yake, Yusuf kaing'ang'ania, akawa ametoka, akatolewa na yule bwana. Yule bwana alipomuona akafurahi. Qala ya bushra hadha ghulam, akasema ewe furaha yangu, huyu ni kijana, kuna kijana ametoka hapa mzuri kabisa. Akawa amefurahi. Wa asarruhu bidaa, huyu bwana ambaye alimtoa kisimani pamoja na wenzake hawakuambia msafara kwamba huyu ni kijana ambaye tumemtoa kisimani, bali wakaficha jambo lake, wakamfanya ni bidhaa. Wa asarruhu bidaa, wakamficha, yani wakamfanya kwamba ni bidhaa. Hawakuzungumza kwamba ni kijana ambaye tumemtoa pale kisimani. Kasema hii ni bidhaa tumepata, kwa hiyo ni bidhaa yetu hii, hii ni bidhaa yetu. Wallahu alimun bima ya'malun, Na Allah tabaraka wa taala ni mjuzi kwa yale ambayo wanayafanya. Wajaat qafilatun marra, ukaja msafara wenye kupita. Fabaathu man yastasqi lahumul ma, wakamtuma yule ambaye anaenda kuwaletea maji. Fa arsala dalwahu fil bi'r, akaachia ile ndoo yake kisimani. Fata'allaqa Yusuf bilhabli, Yusuf akawa ameing'ang'ania ile kamba, akawa ameing'ang'ania ile kamba. Falamma absarahu mursiluha, alipomuona yule ambaye aliachia ile kamba kwa ajili ya kutoa maji, alipomuona Yusuf, qala masurura, akasema kwa furaha, ya bushrai hadha ghulam, furaha yangu, huyu ni kijana. Wa akhfahu wariduhum wa ba'd ashabihi an baqiyati alqafila za'imina annahu bidaa istab'aduha. Yule ambaye alienda kuchukua maji kisimani na baadhi ya wenzake wakamficha Yusuf kwamba ni kijana ambaye wamemtoa kisimani, ili wakaficha wao, wakamfanya kwamba ni bidhaa. Hii ni bidhaa, kuna watu tumekutana nao wametupa hii bidhaa. Wallahu alimun bima yafalunahu bi Yusuf, na Allah tabarak wa taala anajua yale ambayo wanamfanyia Yusuf, min al-ibtidhal wal bay', katika kumdhalilisha na kumuuza. La yakhfa alayhi min amalihim shay, haifichikani kwake katika amali yao chochote. Allah tabarak wa taala anajua kila kitu ambacho kinaendelea. Hawa watu wakaondoka wakaenda katika nchi ya Misri. Walipofika katika nchi ya Misri, anasema Allah tabarak wa taala, washarauhu bithamanin baksin darahima ma'duda, wakamuuza Yusuf bithamanin bakhsin, kwa thamani ndogo. Darahima ma'duda ni pesa ambazo ni kidogo zinahesabika. Wakaenda wakamuuza. Wakanu fihi minazahidin, na walikuwa kwake hawana mpango, yani walikuwa hawana mpango naye, ndio maana wakamuuza kwa thamani kidogo. Wakamuuza kwa thamani kidogo kwa sababu walijua kwamba huyu sio mtumwa, ni kijana ambaye tumemkuta kisimani, inawezekana ndugu zake wanamtafuta. Kwa hiyo kabla hawajampata kwetu, tumtoe kwa hela yote ile, tumtoe kwa thamani yoyote ile. Ndo akamuuza kwa thamani ndogo. Allah tabaraka wa taala anasema wakanu fihi minazahidin, walikuwa hawana mpango naye, wanataka tu kuachana naye. Wabaahu alwarid wa ashabuhu bimisra bithamanin zahid, akamuuza yule ambaye alimtoa kisimani na wenzake kwa thamani ndogo. Fahuwa darahim sahlatul addi liqillatiha, ni darahim, ni pesa, ni rahisi kuhesabika, liqillatiha, kwa sababu ya uchache wake. Wakanu minazahidina fihi, walikuwa hawana mpango naye. Lihirsihim ala takhallus minhu saria, kwa sababu walikuwa wanapupia kuachana naye haraka, walikuwa wanapupia kuachana naye haraka. Yani mfano mtu amechukua mali ya mtu, anataka tu aitoe kwa thamani yoyote ile. Bana anaweza akakwambia nipe 100,000, Wakamwambia, bwana, mimi sitoi 100,000, yani kama ni 100,000 mimi naondoka. Yeye ndo anaanza kukania, bwana wewe unasema ngapi? Wewe unataka ngapi? Ukimtajia hata 20 unashangaa anachukua. Maana yake alikuwa hana mpango na hichi kitu, alikuwa anataka tu kuachana nacho. Na hao walikuwa wanapupia katika kuachana na Yusufu alayhi salam. Faqad alimu min halihi annahu laysa bimamluk, kwa sababu alifahamu katika hali yake kwamba huyu sio mtumwa. Walijua kwamba huyu sio mtumwa. Wakhafu ala anfusihim min ahlihi, na wakaogopea katika nafsi zao familia yake, huenda kuna familia yake inamtafuta ikaje kamata kwetu, itakuwaje yani. Wa hadha min tamami rahmatillahi bihi, lakini hili ni katika ukamilifu wa rahma ya Allah tabarak wa taala kwa Yusuf. Hatta la yabqa ma'ahum tawila, ili asibakie na hawa watu muda mrefu. Allah tabarak wa taala akakadiria hili kwa ajili ya kumhurumia Yusuf asibakie na hawa watu muda mrefu, aende kwenye mazingira mengine ambayo atakuwa na utulivu na atakuwa na amani. Akanunuliwa na mtu mmoja Misri kwa hiyo thamani ndogo ambayo ameitaja Allah tabarak wa taala. Huyu bwana alipomnunua akamwagiza mke wake kwamba huyu kijana mkirimu, muandalie mazingira mazuri ya kukaa, sehemu ambayo atakuwa anakaa muandalie mazingira mazuri. Anasema Allah tabarak wa taala, waqala alladhi ishtarahu min Misr limra'atihi akrimi mathwa, akasema yule ambaye amemnunua kule Misri, limraatihi, kumwambia mke wake, akrimi mathwa, akrimi mathwa, kirimu yale makazi yake, yaweke katika mazingira mazuri yale makazi yake, sehemu ambayo atakuwa anakaa. Asa an yanfa'ana, huenda akatunufaisha huyu mtoto, huenda akatunufaisha, huenda akatusaidia kusimamia baadhi ya majukumu. Au natakhidhahu walada, au tukamfanya ni mtoto wetu, au tumfanye ni mtoto wetu, tumchukulie ni mtoto wetu. Allah tabarak wa taala anasema, wakadhalika makkanna liyusufa fil ardi walinuallimahu min ta'wili alhadith, hivyo ndivyo ambavyo tumemtawalisha Yusufu katika ardhi. Mazingira aliyoyapata hapa kwa huyo bwana ilikuwa ni mazingira ya kuandaliwa kuja kutawala Misri. Allah tabarak wa taala anamwandaa kuja kutawala Misri. Kwa hiyo akawa anakaa katika mazingira ambayo ni mazuri, anahudumiwa, anatunzwa. Walinuallimahu min ta'wili alahadith, na ili tumfundishe tafsiri ya ndoto. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Allah tabarak wa taala ni mwenye kushinda katika jambo lake. Allah tabarak wa taala ni mwenye kushinda katika jambo lake. Akitaka jambo linapita, hakuna mwenye kuzuia. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Waqala ar-rajulu alladhi ishtarahu min Misr limra'atihi, akasema yule bwana ambaye amemnunua kule Misri kumwambia mke wake, ahsini ilaihi, mfanyie ihsani huyu mtoto, wa akrimihi fi muqamihi ma'ana, na mkirimu katika kukaa kwake na sisi hapa, katika kuishi kwake na sisi hapa, mkirimu, mhudumie vizuri. La'allahu yanfa'una fil qiyami biba'dhi ma nahtaju ilayhi, huenda akatunufaisha Kwa kusimamia baadhi katika yale ambayo tunahitajia. Huenda akatunufaisha, akatusaidia katika kusimamia baadhi ya majukumu. Au nusayiruhu waladan bitabanni, au nusayiruhu waladan bitabanni, au tumfanye ni mtoto wetu, yani tumchukulie ni mtoto wetu, yani kama mtoto wetu wa kuzaa. Atabanni ni mtu anamchukua mtoto anamfanya kama wa kwake. Hii ni haramu katika Uislamu. Lakini kumchukua ukawa unamhudumia, unamtunza, unahesabu ni mtoto wa mtu, wewe kazi yako ni kufanya ihsan, hiyo haina shida. Lakini kumchukua na kumfanya kama wa kwako, hili halitakiwi katika Uislamu. Wa kama anjaina Yusufa min alqatli, kama ambavyo tumemwokoa Yusufu na kuuliwa. Wa akhrajnahu min albi'r, na tukamtoa kisimani. Wa atafna alayhi qalb alaziz, na tukafanya moyo wa huyu mfalme wa Misri una huruma kwake. Makkanna lahu fi Misra, tukawa tumemtawalisha katika Misri, tukawa tumemtawalisha katika nchi ya Misri, akakaa katika mazingira ambayo anakuja kuwa ni mtawala. Walinuallimahu ta'wila ar-ru'ya, na ili tumfundishe tafsiri ya ndoto. Wallahu ghalibun ala amrihi, na Allah tabarak wa taala ni mwenye kushinda katika jambo lake. Fa amruhu nafidh, jambo la Allah tabarak wa taala ni lenye kupita. Fala mukri lahu subhana, hakuna wa kumlazimisha Allah tabarak wa taala na kumzuia. Walakinna ghaliban nas, lakini watu wengi, wa humul kuffar, ambao ni makafiri, la ya'lamuna dhalika, hawajui hilo, hawaelewi hilo. Kwa hiyo Yusuf akawa anaishi pale, anahudumiwa vizuri, anatunzwa vizuri, analelewa vizuri, mpaka akakua Yusuf alayhi salam. Alipokuwa ndo Allah tabarak wa taala akampa unabii na elimu. Anasema Allah tabarak wa taala, walamma balagha shuddahu atainahu hukman wa ilma, alipokuwa alipokomaa, atainahu hukman wa ilma, tukampa ufahamu na elimu. Wakadhalika najzi almuhsinin, na malipo kama hayo tunawalipa watu wema, malipo kama hayo tunawalipa watu wema. Walamma balagha Yusuf sinna ishtidadil badan, alipofikia Yusuf umri wa kukomaa mwili, mwili wake umeimarika, umekomaa, a'tainahu fahman wa ilma, tukampa ufahamu na elimu. Wa mithlu hadha aljaza alladhi jazainahu bihi, na malipo kama haya ambayo tulimlipa Yusuf, najzi almuhsinina fi ibadatihim lillah, tunawalipa wenye kufanya ihsan katika kumwabudu kwao Allah tabaraka wa taala. Yusufu wakati anaishi katika ile nyumba akatokewa na mtihani, mtihani wa kupendwa na yule mama ambaye alikuwa anaishi naye na anamhudumia. Akawa amempenda mno, akawa anataka azini naye. Allah tabaraka wa taala ameeleza namna ilivyokuwa, ilikuwaje. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi, akamtaka Yusuf mwanamke ambaye Yusufu anaishi nyumbani kwake. Huyu mwanamke akawa anamtaka Yusufu pasina Yusufu kutaka hili jambo. Huyu mwanamke akawa anamtaka Yusufu pasina Yusufu kutaka hili jambo, akawa anamtaka, namfanyia murawada. Murawada inaonyesha ulifanyika mara nyingi yani.
Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi, akamtaka ambaye Yusuf yuko nyumbani kwake pasina nafsi yake, yani pasina Yusuf kutaka. Waghallaqat alabwab, huyu mwanamke akaenda akafunga milango yote, akafunga milango ya nyumba yake ili asitoke ambaye yuko ndani na ambaye yuko nje asiingie. Waghallaqat alabwab, angalia kitendo ambacho kimetumika, ghallaqa, ghallaqa katika wazni wa fa'al, maana yake milango ilifungwa kikweli kweli. Huyu mwanamke yuko serious na jambo, hafanyi utani, na ameshafanya maandalizi, ameoga vizuri, amevaa vizuri, na ni mwanamke mzuri, anang'aa, anapendeza. Kila unachotaka kwa mwanamke ameshakamilisha. Waqalat hayta lak, akamwambia njoo kwangu, njoo, niko tayari. Angalia Yusuf alayhi salam, qala ma'adha Allah, akasema najikinga kwa Allah tabarak wa taala, siwezi kufanya kitendo kama hichi. Innahu rabbi ahsana mathwaya, hakika yake, yani hakika yake huyu bwana, huyu mme wako huyu, huyu mme wako huyu. Innahu rabbi, hakika yake huyu mme wako huyu ni bwana wangu, ni mlezi wangu. Ahsana mathwaya, hapa amenihudumia vizuri, amenitunza vizuri sana, siwezi kumfanyia khiana mimi nikalala na mke wake, siwezi kufanya hivi. Nikifanya hivi hii itakuwa ni dhulma. Nimetunzwa, nimehudumiwa, nije nifanye hichi kitendo, hii itakuwa ni dhulma. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, hakika hawafaulu madhalim. Madhalim wenye tabia kama hizi hawafaulu, hawatoboi, hawafanikiwi. Watalabat imra'atu al-aziz, akataka mke wa mfalme birifqin, akataka kwa upole. Wa i'mali hilatin min Yusuf alayhi salam, na kufanya hila kwa Yusuf alayhi salam. Fi'la al-fahisha, akataka kufanya uchafu. Wa ghallaqat al-abwaba im'anan fil khalwa, akafunga milango ili wawe vizuri kwenye faragha, wawe na amani kwamba hakuna ambaye ataingia akatukuta tunaendelea na hili jambo. Kafunga milango vizuri, na mume wake hakuwepo nyumbani. Waqalat lahu, akamwambia halumma, njoo, wa ta'ala ilayya, njoo kwangu. Faqala Yusuf, akasema Yusuf, a'tasimu billah mimma da'awtini ilayhi, najikinga kwa Allah tabarak wa taala na yale ambayo unaniitia. Namuomba Allah tabarak wa taala anikinge, anilinde na kile ambacho unaniitia. Hii inaonyesha kwamba mtu ambaye anaitwa katika maasi anataka msaada kwa Allah tabarak wa taala ili asalimike, kwa sababu kama utabaki tu na nafsi yako unapambana tu wewe mwenyewe, haujapata msaada kwa Allah tabarak wa taala, utakuja kujikuta umeshaingia katika maasi, kwa sababu nafsi inataka mabaya. Wa inna an-nafsa la ammaratun bisu, nafsi huwa inaamrisha mabaya, na nafsi imeumbiwa kupenda vitu kama hivi, kupenda wanawake. Mwanamke anang'aa, anapendeza, mke wa mkubwa, utamwachaje? Yani hivi bila msaada wa Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo akataka msaada kwa Allah tabarak wa taala, akamwambia inna sayyidi, yani innahu rabbi, inna sayyidi, hakika huyu bwana wangu, ahsana ilayya fi muqami indahu, hakika bwana wangu amenifanyia ihsani katika kuishi hapa kwake.
Wakati nakaa hapa kwake, naishi hapa kwake, amenifanyia ihsani, amenitunza vizuri, ameishi na mimi vizuri. Falan akhunahu, sitomfanyia khiana. Fa in khuntuhu, kama nitamfanyia khiana, mimi nikakubali kulala na wewe, kuntu dhalima, nitakuwa ni mwenye kufanya dhulma. Innahu la yafuzu adh-dhalimun, hakika hawafuzu wale ambao ni madhalim. Wale ambao ni madhalim hawafuzu na hawafanikiwi. Angalia Yusuf akawa amejiepusha na hili jambo, akawa amekataa hili jambo. Katika sababu za kukataa ni kwamba huyu bwana ameishi naye vizuri. Kwanza hili jambo ni kumwasi Allah tabaraka wa taala, hii haitakiwi. La upili, huyu bwana amenihudumia vizuri, nikifanya hili jambo maana yake nitakuwa namfanyia khiana. Angalia alivyokuwa na tabia nzuri alayhi salam. Hii tabia inaitwa tabia ya alwafa. Mtu ambaye amekuthamini, amekujali, amekuhudumia, na wewe unamjali, unamthamini, haumfanyii khiana, haumfanyii khiana, haumzunguki. Sasa hivi kuna watu anaaminika na ndugu yake, bwana mimi natoka, utakuwa unapeleka matumizi nyumbani, alafu sisi tutakuwa tunawasiliana, tunamalizana. Ile kupeleka matumizi nyumbani mpaka anaanza kutumia na mke wa mtu. Au hakuna? Na yapo. Yani ilikuwa matumizi, mtu anahamia kwenye nyumba ya mtu. Sasa Yusuf hakuwa na tabia kama hii. Mtu ambaye amemwamini akasema siwezi kumfanyia khiana. Mtu ambaye amemhudumia, amemlea vizuri, akasema kwamba siwezi kumfanyia khiana, nikimfanyia khiana hiyo ni dhulma, na madhalim huwa hawafaulu. Min fawaidi alayat, katika faida za aya, mashru'iyatul amal bil qarina fil ahkam, ni sheria kufanyia kazi qarina kwenye hukumu. Ni sheria kufanyia kazi qarina katika hukumu, yani kufanyia kazi dalili katika hukumu. Hii inafaa. Yani ikija kadhia inafaa kuangalia qarina, dalili ambazo zinaonyesha nani ni mkweli, nani ni muongo, nani mkweli na nani ni muongo, au ukweli uko wapi kwenye hili jambo. Inafaa kutumia qarina. Angalia Yaqubu alayhi salam alitumia dalili gani kuonyesha kwamba hawa ni waongo, hawa watoto wangu ni waongo? Karina aliyotumia ni nini? Kanzu. Kanzu haijachanwa. Angekuwa ameliwa na mbwa mwitu kanzu ingechana, ingechanwa chana. Sasa kanzu haijachanwa. Akatumia karina, akawa amejua ule uongo wao. Na wao walikuja na karina, lakini ni karina ya kupanga, sio ya kweli. Ikakutana na karina nyingine ambayo ina nguvu zaidi, ikaonyesha ule uongo wao kwamba ni watu ambao ni waongo. Faida nyingine, min tadbiri llahi li Yusuf alayhi salam wa lutfihi bihi an qadhafa fi qalbi aziz Misr maaniya al-ubuwa ba'da an hajaba ash-shaytanu an ikhwatihi maani al-ukhuwa. Katika mipango mizuri ya Allah tabarak wa taala kwa Yusuf, katika mipango mizuri ya Allah tabarak wa taala kwa Yusuf, Allah tabarak wa taala alijalia kwa yule mkubwa wa Misri, akawa anamchukulia Yusuf kama mtoto wake, akampa zile maani za ubaba, zile maana za ubaba akawa nazo, akawa anaishi na Yusufu kama mtoto wake, akawa anamhudumia. Shetani akawa ameondoa kwa ndugu zake zile maani za undugu, wakawa hawana, wakawa wanamfanyia mambo ya kikatili kabisa, kama tulivyoona katika darasa ya jana. Kwa hiyo angalia, unaweza ukatolewa kwenu, ndugu zako wameshindwa kuwa na maani za ukhuwa, lakini Allah tabarak wa taala akakupa badala.
Na maisha yakaendelea na maisha yakawezekana. Faida nyingine, qubuhu khiyanati almuhsin fi ahlihi wa malihi, ubaya wa kumfanyia khiana muhsin, ubaya wa kumfanyia khiana muhsin, yule ambaye amefanya ihsan kwenye mali yake na katika familia yake. Kumfanyia khiana muhsin, mtu ambaye amekufanyia ihsan, kumfanyia khiana katika familia yake au katika mali yake, hili ni jambo ambalo ni baya. Mfano, mtu amekufanyia ihsan akakuamini, akakuweka kwenye duka lake, pengine amepambana mpaka akakuozesha, pengine amekulipia mpaka na madeni uliyokuwa nayo, akakuweka kwenye duka lake, amekuamini, alafu unakuja kumfanyia khiana, unakuja kuanza kuharibu vitu vyake, au unamwibia, au kaungana na watu ambao wanamtakia mabaya. Hili jambo ni baya sana, hili jambo ni baya kikweli kweli. Anasema al-amru alladhi dhakarahu Yusuf, jambo ambalo amelitaja Yusuf, min jumlati asbabi rafdhi al-fahisha, jambo ambalo amelitaja Yusuf katika sababu za kukataa uchafu na yule mwanamama. Katika sababu za kukataa uchafu na yule mwanamama ni kwamba innahu rabbi ahsan mathwai, hakika mume wako ameishi na mimi vizuri, amenitunza, mfanyie ihsan, siwezi kufanya kitu kama hichi, siwezi kumfanyia khiana. Nikimfanyia khiana hiyo ni dhulma. Innahu la yuflihu adh-dhalimun, hakika hawafaulu madhalim, hakika hawafaulu madhalim. Naam, tuishie hapa kwa leo, tutakuja kuendelea kesho. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in.